Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka Washington DC. Na sasa nimpishe Mary Mgawe kutuarifu yaliyojiri katika habari mbalimbali duniani leo.
Vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa Africa CDC vimesema kufungwa shughuli kwa kiasi kikubwa sio njia nzuri ya kupambana na mawimbi ya maambukizi ya korona. Serikali sasa zinashauriwa kutumia masharti ya huduma za afya na kijamii kupunguza idadi ya maambukizo. Imeshauri pia kuwepo msisitizo wa kuchoma chanjo. Nchi kadhaa zimeshuhudia mawimbi ya maambukizo ya korona kuelekea mwishoni mwa mwaka. Umoja wa Mataifa umesema shambulizi la anga limepiga katika kambi ya wakimbizi kwenye mkoa uliokuwa na vita wa Tigray na kuwaua Waeritrea watatu ikiwemo watoto wawili. Shambulizi la Jumatano katika kambi ya wakimbizi ya Mai Aini karibu na kusini mwa mji wa Tigray wa Mai Tsebri limejeruhi wakimbizi wengine wanne, lakini maisha yao hayapo hatarini. UN imeongeza kusema katika taarifa yake iliyoitoa Alhamisi jioni. Kamishna mkuu anayeshughulikia masuala ya wakimbizi wa UN Filippo Grandi amesisitiza katika taarifa yake kwamba wakimbizi hawastahili kulengwa. India imeripoti zaidi ya kesi mpya 100,000 ikiwa ni ongezeko mara tano zaidi ya kesi za COVID-19 na la hivi karibuni kabisa kutokea tangu mwezi Juni mwaka jana, wakati kirusi cha Omicron kilipotawala katika miji kwenye jimbo la Delta. Katika hali ya kukabiliana na maambukizo, masharti ya kutoka nje usiku yamewekwa kwenye mji wa New Delhi na masharti ya shughuli za mwishoni mwa wiki yataanza Ijumaa jioni, huku wafanyakazi wote ambao sio wa lazima wametakiwa kubaki nyumbani. Mji wa kiteknolojia wa Bengaluru pia umetangaza masharti ya kutoka nje mwishoni mwa wiki, wakati mji wa kibiashara wa Mumbai umeanza masharti ya kutotoka nje usiku. Dhoruba ya theluji imeshuhudiwa katika baadhi ya eneo la kusini hapa nchini Marekani, kukiwa na mvua kubwa na utelezi jana Alhamisi na kusababisha msongamano mkubwa katika barabara za majimbo ya Tennessee na Kentucky. Gavana wa Kentucky Andy Beshear alionya kuwa theluji iliyomwagika katika eneo lake ilikuwa hatari na ilisababisha mamia ya magari kugongana kwenye jimbo hilo. Baadhi ya maeneo tayari yalikuwa yamepata karibu nusu futi ya theluji majira ya mchana, mtabiri wa hali ya hewa Ron Steve alisema. Hata hivyo, Beshear alitangaza hali ya dharura na kusema kuwa amepeleka timu ya walinzi wa taifa wa Kentucky kusaidia hasa katika barabara zilizofungwa.